Na kutoka kundi la The Mafik tupo na Rhino. Kumekuwa na maswali mengi sana juu ya je, ni kweli kwamba Hamadai ametoka The Mafik? Ni kweli kwamba kundi la The Mafik limevunjika? Na maswali haya mengi yamekuja baada ya Hamadai kuachia ngoma yake ya Mchuchu ambayo alimshirikisha Aslay. Na ukitazama video ya ngoma hiyo kuna ile logo ya King Empire ambayo ilikuwa ndo record label yao ya mara ya kwanza ambao walikuwepo, then later on wakaja wakatupiana maneno mitandaoni, then later on wakaja wakajitoa Kings Empire na kusimamiwa na Kwetu Studios. Lakini baada ya Hamadai kutoa ngoma yake na kuona ile logo ya Kings Empire, of course iliibua maswali mengi sana kwamba je, ni kwamba mmerudiana sasa hivi mnafanya kazi pamoja? Is it true umetoka The Mafik? Hajatupa straight answers kuhusiana na hili, lakini leo tuko na Rhino ambaye pia ni kiongozi wa kundi la The Mafik na ana majibu kuhusiana na haya yote.
Kamuulizeni Hamadai mwenyewe, uko The Mafik kama hauko The Mafik? Nafikiri sio swala langu. Mimi ni kiongozi wa The Mafik kwa documents na everything, kwa sababu sisi ni brothers, unajua tumesajili kwenye The Mafik, tumefanya kila kitu, tunajua, tunafahamiana. Mimi na ndugu zangu tutakuwa na chochote kile kwenye maisha yetu ni sisi. It's not The Mafik. The Mafik ni taasisi ambayo imetengenezwa. Unajua Solomon alitengeneza The Mafik sio kwa sababu ya mimi Mbalamwezi na Hamadai. Sisi ilikuwa ni present. Tunatambulisha kitu ambacho kipo kwa faida ya watu wote ambao watakuwepo kwa wakati ambao watakuwa hapo wao. Ushanielewa? Kwa hiyo kama mtu akisema yeye yuko The Mafik, sio kwamba The Mafik haipo. The Mafik ipo, yeye ameshindwana na speed ya The Mafik.
Hamadai ameshindwana na speed ya The Mafik.
Sema Hamadai. Nimekuambia hivi, nenda kwa Hamadai kamuulize Hamadai, uko The Mafik au upo The Mafik? The Mafik ipo, mimi ndio kiongozi wa The Mafik. Sasa mimi sijui taarifa za Hamadai kutoka kwa The Mafik, sijui taarifa za sisi tunamilikiwa na Kwetu Studio. Traveler ndio kiongozi wetu ambaye tulikubaliana naye, tunafanya naye kazi kwa mujibu wangu. Solomon ni mzazi wetu, ni mlezi wetu sisi, ametulea, ametuzaa. Yaani The Mafik tumezaliwa kwake na ametulea na yupo sisi tulipo muda wote. Kwa hiyo siwezi kutoa cha huku kuleta huku kwa sababu sijui chochote.
Hujui nini wewe? Wewe kiongozi wewe, hujui nini?
Mimi ni kiongozi kwa sababu sijaongea na Solomon kuhusu mwafaka wa The Mafik.
Haieleweki.
Sio haieleweki. Kila kitu kipo kwa sababu hao watu wote tunawasiliana.
Mara mwisho lini umewasiliana na Hamadai?
Hamadai namba yangu anayo, namba yake ninayo, ndo tunawasiliana naye.
Mara mwisho lini?
Sasa mara mwisho hizo ni personal.
Walimwengu wanasema hamjakutana macho kwa macho, inafika mwezi wa pili sasa.
Sijui hicho kitu. Yaani walimwengu wanaongea vitu vingi.
Lakini sasa Rhino, hebu tueleweshe kitu kimoja. Kama kundi la The Mafik halijavunjika as the way unaizungumza, then ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka mmefuta account ya The Mafik Instagram pamoja na Twitter?
Acha nikwambie, MX ndo anamiliki ile account. Ndio alikuwa ndio anamiliki account zote za social media nini.
Nani?
MX Carter.
Meskata amefuta akaunti ya The Mafik.
Hajafuta, nimemuuliza hata yeye.
Unasema?
Nimemuuliza hata yeye, nikamwambia MX, hata juzi nimekuta Twitter yetu haipo. Nikamuuliza MX, what's going on? Ni kuna haka, unaacha nikwambie kitu. Sometimes kwenye maisha kuna milima na mabonde ambazo lazima wanadamu zipitie. Acha nifunge kwa kusema hivi kwamba The Mafik inapitia kwenye milima na mabonde ambayo wanadamu wanaiona. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida kwa wanadamu. Kwenye game ni kwamba wanadamu wetu ambao wametupenda sisi kama The Mafik hawakupenda kwa sababu ya milima na mabonde yetu. Wenyewe waendelee kusubiri kazi zetu kwa sababu zipo na zinawaridhisha kwamba The Mafik wapo. Na soon tutamrelease kijana ambaye tulikuwa tunamhitaji sisi tuweze kumsupport naye aendelee.
The Mafik imekufa baba.
Haiwezi kufa The Mafik.
Futa futa na makaunti yenyewe ya Instagram, ya Twitter.
Nisikilize. Haiwezi.
Bwana bwana. Hem, tuambie kilichokuwa moyoni mwako kuhusu The Mafik.
Ndio imenileta mimi kwenye game. Ndio imenifanya mimi nikapata mashabiki. Kwa sababu before nilikuwa naimba mimi nobody knows me. Kwa hiyo naheshimu The Mafik, naipenda The Mafik. Nina documents na kila kitu cha The Mafik.
The Mafik imebaki document tu. Ziko kabatini.
Nikisema document namaanisha kwamba Kitu kikifa ina maana document hamna. No, hakuna kitu chochote. Mimi na document. Hamadai kila mtu ana kitu chake, yani kwamba bana The Mafik ndio hii hapa. Boss wetu ana ile kwamba mimi nipo, Hamadai yupo. Kuna tatizo gani? Sasa hivi tunachokifanya sasa hivi ni individual program, my brother. Kila mtu lazima apambanie kwanza jina la kwake yeye. The Mafik ipogo tu. Track zipo ndani tu release.
Tufunge
Muulize Rayvanny una ngoma gani na The Mafik? Muulize Ray. Ray una ngoma gani na The Mafik? Kwa nini haitoki? Muulize Ray. Unajibu The Mafik una. Kwa nini haitoki?
kwa sababu kuna migogoro.
Migogoro gani? Muulize Ray. Una track na The Mafik una. Kwa nini haitoki?
Kuna migogoro.
Hamna migogoro, muulize yeye akwambie jibu.
Lakini pia kuna story kuhusiana na Rhino, wewe ni sababu kubwa inayosemekana The Mafik kutetereka, kwa sababu wewe inavyoonekana ni kiburi, mjuaji, too much Google and stuff like that. Na inasemekana kwamba wewe ndo ambaye ulichukua uamuzi wa kufuta account ya The Mafik on Twitter pamoja na Instagram. Is this true?
Mimi hajawahi nitafsiri mtu kama ni mkorofi. Nasema kama watu wanitafsiri kama mimi ni mkorofi, it's okay, lakini naongea kama mwanamuziki ambaye ninauelewa ya nini ambacho kinatakiwa kifanyike sasa hivi kwenye industry. Sometimes mkubwa ukitegemea kama uongee point kila siku utakosea. Wasikie hata wadogo zako. Kuna wasanii wakubwa ambao unacho nakwambia mimi, kwa mimi mawazo yangu, kuna wasanii wengi ambao nikiwaangalia nasikia roho inaniuma, nasema look at this. Jamani mkali ni mzuri, kwa nini aendi? Ni kwa sababu ya management. Na wasanii wengi sasa hivi wameweka kitu gani eti mimi sifanyi kazi na management yoyote, niko mimi peke yangu. Utaenda wapi man? Daktari amesoma miaka 10 na ngapi, sio yuko chuo. Eh? Lakini ana HR. Imagine, unajua HR ni mtu anajua mshahara wako.
Yeah.
Ndio HR ni mtu anajua mshahara wako unalipwa shilingi ngapi. Daktari kapoteza nini? Ana madiploma na madegree sio vitu gani, ma PhD ana HR. We artist tu umetoka juzi tu kwani mkoani kwani si Kagera si wapi, umekuja Tanzania, Dar es Salaam, I'm sorry mpaka naanza kukosea tena. Umekuja Bongo, umeachia ngoma yako eti oh mimi sitaki manager. Serious. Mimi siwezi kufuta account ya The Mafik. Kwa the way ninavyopambana na timu yangu, siwezi kufuta account ya The Mafik ya Instagram ambayo najua ni mchongo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo sitaki kumwaminisha Mtanzania kwamba mimi niko perfect. Mimi ni mwanadamu na makosa yangu ambayo naweza nikayafanya ambayo wao wanaweza kawa hawayapendi. Lakini siwezi kuwa msaliti.
Hawezi kuwa
Siwezi kuwa msaliti.
nani msaliti sasa?
Hakuna msaliti kati yetu. Ni kwamba kuna watu, kwani Instagram ya kwanza kuibia ni ya The Mafik? Zimeibiwa nyingi.
Kuna kuibiwa na kufutwa. Wewe umefuta kabisa au kafuta Shetta?
Mwenyezi Mungu atatuambia ni nini ambacho ni sababu ni nini, Mwenyezi Mungu atatuambia.
Huu ni hujuma wa Shetta na MS Carter au?
Wala Shetta la Shetta yuko na vitu vyake zingine. MX Carter, kila mtu na maisha yake. Unajua watu nawataja ni watu ambao na maisha yao, unajua. Wali invest time yao kwenye maisha yetu. Unajua zile. Kwa hiyo siwezi kuwa napoteza time yangu kwenda kuzungumza kwamba eti wao wananikosea, wanafanya no. Hao watu wana maisha yao, wameinvest time yao kwenye kwetu sisi. Ukishanisoma imetusaidia. Kwa hiyo siwezi kuanza kuongea shit kuhusu MX, kuhusu Shetta, ni brother wangu na waheshimu. Na wala sijaongea mbaya kuhusu wao. Ila tu dunia ina namna inaweza kumtafsiri mtu yoyote. The Mafik ipo. Napambania kuhusu account ya The Mafik kurudi na nitairudisha. Na nitakwambia kama nimerudisha.
Hivi akaunti ikifutwa inaweza kurudi?
Inaweza kurudi.
Unasema?
Inaweza kurudi.
Kwa sababu wewe ndo mwenye document. Irudishe baba akaunti ya The Mafik.
Hapana.
Hapana, unataka kurudisha? Irudishe bwana.
Unasema eti kwa sababu nina document.
Ah, bwana usiwe.
Hapana. Sio sababu na document. Mimi acha nikwambie kitu ambacho natakiwa kujue. Mimi sikufungua ile account.
Ila ulifuta.
Alifungua ni MX. Kwa kama nimefuta mimi, amefuta na MX.
Unasema?
Kama nimefuta mimi Rhino, basi amefuta na MX kwa sababu mimi nimefungua account ndio naweza nikaifuta. Kama sijaifungua siwezi kuifuta. Alifungua account ni MX Carter. Na MX aliniuliza mimi, Rhino, mbona account siioni? Nikamwambia mimi bro sioni pia. Nikuulize wewe ndo engineer ndo chief. Lakini ukweli ni kwamba MX amepambana na sisi kwa jasho na maji. Hatujakuwa The Mafik, tumekuwa The Mafik, tumespend mpaka sometimes hela yake pembeni kwenye mambo yetu sisi. Kuna misunderstanding imetokea.
Kwenye hizo mambo za account ni nini, na sio mambo ya kupasuka The Mafik sio nini, hapana. Sisi The Mafik kufanya kazi individual, tulishatoa announcement kwamba tunafanya kazi individual. Ikifika muda lazima ni Rhino, lazima ipo Hamadai, lazima ipo The Mafik, lazima ipo Mbalamwezi, lazima ipo kila kitu. Kwa hiyo kama tutakuwa tumewa disappoint Tanzania, watusamehe, kwa sababu pia sisi tuna maisha yetu kama walivyokuwa na ya kwao. Kwa hiyo hatuwezi kuishi kwa matakwa yao sometimes kwenye maisha yetu binafsi, lakini kwenye game tutaishi kwa matakwa yao. The Mafik ipo na kwa matakwa yao The Mafik itaishi.